Tawala na chama kinachotawala hawajawa tayari kukubali mfumo wa vyama vingi. Na
Mimi mwezeshaji natumia kusema kwamba watu wanataka kusema empirical evidence. Nitatoa evidence ndogo tatu za haraka. Evidence ndogo ndogo sana, lakini inaonyesha kwamba hakuna dhamira ya moja kwa moja ya kisiasa. Ni swala dogo tu kama la vyama vya siasa kuwa na uhuru wa kufanya mikutano ya hadhara. Katiba ya nchi pamoja na udhaifu wake, sheria ya vyama vya siasa pamoja na udhaifu wake kifungu cha 11, sheria ya jeshi la polisi pamoja na udhaifu wake vifungu vya 43 mpaka 46, vyote vimetoa haki na kuweka utaratibu wa ufanyikaji wa mikutano ya hadhara. Kitendo cha kwamba toka mwaka 2016 mpaka leo 2022 Julai 30 vyama vya siasa hususan vya upinzani havina haki kabisa ya kidemokrasia kufanya mikutano ya hadhara ni empirical evidence moja kwa moja kwamba hata mabadiliko ya kiutawala yaliyotokea mwezi Machi mwaka 2021 bado haijawezesha haki hiyo ya kisiasa. Bado miaka 30 nchi yetu haijaandika katiba mpya yenye kukubali misingi ya mfumo wa vyama vingi vya siasa na mfumo wa demokrasia ya haki. Hii ni empirical evidence ya pili ya moja kwa moja ambayo ni ya wazi. Sasa kama tunashindwa kama taifa miaka 30, jambo dogo tu kama la mikutano ya hadhara, hatuwezi kuliweza jambo kubwa kama la kuandika katiba mpya. Na tusipolifanya jambo kubwa la kuandika katiba mpya, tutakutana tena miaka 30 ijayo tukizungumza lugha hii hii. Wakati jenerali na mzee Bubelwa wanazungumza, nilikuwa napitia kitabu kimeandikwa na mmoja wa watu walioshiriki kwenye mageuzi ya vyama vingi, marehemu Emmanuel Makaidi, aliandika Emma's Encyclopedia Tanzania of National Records.